Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaweza kujiuliza nini hiki? Hapo ni nchini India, na huyu ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7. Mtizame maajabu anayoyafanya. Anaonyesha kipaji chake cha pekee sana ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kijana amebarikiwa kuwa na kipaji cha aina yake. Huo ni mbaraka wa aina yake. Sasa wacha tukaone performance yake na matukio ya ajabu atakayoyafanya. Hapo ni mwanzo tu, hii ni introduction. Anacheza juu ya kamba bila kujishika pahali popote na anatembea juu ya kamba, wataalamu wanaita walking on tight rope. Lakini dogo anaenda beyond, anafanya mpaka kitu kinaitwa shaking on tight rope. Chini kuna wataalamu wanapiga ngoma kuleta amsha amsha, alafu dogo anakuwa juu. Ngoma zenyewe ni ngoma za asili kama hivyo. Ni staili ambayo mtoto huyu pamoja na familia yake waliigundua kwamba inawaingizia kipato. Kwa hivyo anafanya haya maajabu yake, kisha wanapata chochote, inakuwa sehemu ya kutengeneza revenue. Hebu cheki maajabu mengine. Twende pamoja mtazamaji, utashuhudia maajabu na uwezo wa hatari sana wa kijana huyu. Kadri muda unavyoenda atakuwa akiongeza mbwembwe na maajabu katika kuonyesha uwezo wake. Ameshatembea juu ya kamba, amesha shake na kucheza juu ya kamba. Sasa anatembea kwa magoti, ana squat, amenil, ana squat. Hebu cheki mwenyewe, kwa magoti yake anatembea juu ya kamba, mpaka unajiuliza hivi dogo ni wa aina gani? Cheki unavyoona, dogo ni ana utashi wa aina gani? Wakati hayo yote yanaendelea, kichwani anakuwa amebeba kitu kingine ambacho anatakiwa abalance kisianguke. Hebu tizama kwa makini. Miguu yake ameweka kwenye bakuri, kitu kama sahani, na anaenda tu. She is such a talented girl, exceptional from India. India has got talents. Amini mimi. Hebu tizama. Hatari sana. Bado tuko na binti huyu, kwa jina anaitwa Shalu Sharma. Shalu Sharma, binti kutoka nchini India. Tizama anavyotembea kwenye kamba kwa raha zake. Unaweza kudhani anatembea juu ya mto. Tizama maajabu mengine. Hapo anatumia mguu mmoja sasa. Standing on single foot. Tizama maajabu haya hapa. Huyu binti ni wa kipekee na ni wa aina yake kwa nchi ya India kuwahi kubahatika kuwa naye Shalu Sharma binti. Tizama maajabu mengine tena. Nimekuambia kadri muda unavyoenda utaendelea kuona zaidi. As time goes, you'll keep seeing even more and more surprising and shocking scene.
Sasa hivi amechukua ring, kisha hilo ring analiendesha kwa miguu yake, lakini wakati huo huo linaendeshwa juu ya kamba likiwa limeivaa kamba na yeye anasonga mbele. Hebu imagine, ni ring la baiskeli. Ring la baiskeli unaweza kuona hapo. Na amefika sehemu kama kawaida, anaonyesha mbwembwe kidogo, anayumba kushoto kulia, kuonyesha kwamba ni hii sio kubahatisha, bali iko ngangari, balance ipo ya kutosha. Unaambiwa kila nchi ina vipaji vyake, lakini kwenye kipaji hiki hapa nchini India kila mtu alibaki anashangaa, hasa kutokana na kwamba ni mtoto. Utha Shalu Sharma mwenye umri wa miaka 7 tu, mtoto kutoka Ladakh nchini India. Cheki anavyofanya maajabu yake. Hiyo tairi inaendelea kutembezwa katika kamba mpaka ifike mwisho. Ni uwezo wa aina yake wa huyo binti. Tizama pia anaweza kutembea nyuma mbele mbele nyuma bila shida kabisa. Kumbuka ni kwenye kamba ambapo wewe na mimi hatutoweza kabisa hata kusimama dakika 2. Kumradhi, dakika 2 zote hizo naongelea sekunde 3. Tusingeweza kusimama hata sekunde 3. Ndio hapa hapo ambapo binti anatembea, anatoka mbele anaenda nyuma, anatembea kinyuma nyuma. Bado tuko na binti Athol Shalu Sharma, anaendelea kuonyesha maajabu yake mengine tena. Binti haishiwi maajabu, haishiwi mauwezo. She is such a talented girl. This little girl is talented and exceptional. India has got talent. Hebu cheki anavyofanya. Na mwenjoy sana anavyotembea juu ya kamba kwa raha. Na mwenjoy zaidi anavyonesa, anavyoswing kwenye kamba bila shida. Tena ana swing fast na anaongeza speed ya kuswing kwa uhuru kabisa. I say, ukisikia vipaji vya aina yake watu wanavyo, basi huyu binti ni moja watu wenye vipaji vya aina yake. Hatari sana, hatari sana, na nimekubali. Anafanya saluti pale, anaweka saluti na mguu mmoja, alafu anaenda huyo sha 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 sha, acha kabisa. This is more than amazing. She is real amazing. Mtazamaji, baada ya binti kukuonyesha vipaji vyote hivyo from the very beginning, walking on tight rope, walking on tight rope, using ring, using plate, namna mbalimbali ambazo ameweza kuonyesha kwenye kipaji mtoto huyu. Hebu tuambie sasa katika sehemu ya maoni hapa chini, comment below the video, what do you think of the talent the girl has demonstrated? Say anything, any congratulations to her, please let us know below the video here at the comment section. Tuambie unasemaje kuhusu utashi na uwezo na kipaji alichonacho binti Shalu Sharma. Unasemeaje uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu kamupa tangu alipoumbwa mtoto mdogo kabisa huyu mwenye miaka 7. Wakati ukituambia kwa njia ya comment hapa chini, don't forget to subscribe for more videos, lakini pia like ili usipishane na video nyingine zijazo nzuri za utafiti, sayansi na teknolojia. Karibu sana.